Kwa kipindi cha miaka miwili unusu, shirikisho la kandanda hapa nchini FKF limekuwa chini ya shinikizo kueleza ni jinsi gani lilitumia kima cha shilingi milioni 135 kununua gari la upeperushaji matangazo lijulikanalo kama OB Van, lakini bado hawajakabidhiwa gari hilo. Inadaiwa FKF ilipoteza mamilioni ya pesa, fedha ambazo walilipa kampuni moja ya Uingereza ijulikanayo kama Withheld. Shirikisho la kandanda nchini FKF limehoji kuwa ununuzi wa gari hilo ungeiwezesha FKF kupeperusha michuano ya SportPesa ambayo kwa sasa inajulikana kama BetKing Premier League baada ya wadhamini SportPesa kusitisha ufadhili wa ligi kuu ya Kenya. Kufikia jioni ya leo, makala ya Hadubini yamethibitisha kuwa FKF walitumia kima cha milioni 135 kwa ununuzi wa gari hilo, lakini gari hilo la kupeperusha mechi na matangazo hawajakabidhiwa. Maswali yanazidi kuibuka, ni kwa nini FKF waliidhinisha ununuzi wa gari ghushi la kupeperusha matangazo? FKF waliafikia na vipi bei ya gari hilo na ni nini kilichowashawishi kuwa ulikuwa mradi mwema wa kutoa na wakatoa fedha hizo? Ni vipi gari lenye kamera nne lingezalisha matangazo ya CAF ambayo huhitaji kamera 8 hadi 10? FKF walitumia njia gani kushawishi timu hapa nchini kuamini kuwa ununuzi wa gari hilo ungepunguza gharama ya kuzalisha matangazo? Mtafaruku huu umevutia shirikisho la kandanda duniani FIFA ambalo limewaamuru mawakili wa FKF kuandika waraka kuhusiana na mtafaruku huu. Rais wa FKF Nick Mwendwa alieleza kuwa nia ya kununua gari la upeperushaji matangazo iliidhinishwa na wakurugenzi wa FKF katika mkutano wa pamoja uliofanyika Mombasa wakati walikuwa wakijadili jinsi SportPesa ingesitisha ufadhili wa ligi kuu hapa nchini.
But what happened? We said, because we can earn $40,000 every time this truck goes out, this money then will help us kufanya hizi projects. And the members agreed to it. And that's how we went with it. That money cannot be made for Harambee Stars. Hii debate ni debate very clear. And by the way, we made money.
Aidha, Nick Mwendwa amedokeza kuwa wasimamizi wa FIFA walikubaliana na pendekezo hilo na wakatuma viongozi kadhaa kuwasaidia kukagua gari hilo, na FKF walipoelezwa mambo yalikuwa shwari wakalipa milioni 135 kwa kampuni hiyo ya Uingereza.
And the members agreed to it. And that's how we went with it.
Uchunguzi wa makala ya Hadubini umebaini kuwa kampuni ya Withheld ilikuwa na deni na benki ya HSBC nchini Marekani na yamkini ndiyo maana FKF hawajakabidhiwa gari hilo. Nick Mwendwa pia ametakiwa kueleza ni kwa nini FIFA linaitisha ripoti ya kifaa ambacho kishanunuliwa. Mwendwa amelaumiwa sana kwa sababu ya kukosa kutimiza ahadi, wachezaji kukosa kulipwa kwa wakati unaofaa na msururu wa matokeo duni pamoja na ufisadi. Nikiripotia makala ya Hadubini, mimi ni Kagunda Kelvin.